Process ilikuwaje? Kuna post iliona asema eti hawa ndo wachezaji wetu ambao wamechaguliwa kwa kutajwa kwenye kurasa zetu. Kurasa gani? Polls ziko wapi?
Naomba nikupe mfano.
Ehe, ehe.
Stein imemtoa Jonas, Cisco, Evans, Tyrone na kocha. Yule kocha ni assistant coach.
Bariki.
Is a good coach, is a good coach.
Yeah, it's a good coach.
Vijana imetoa wachezaji watatu.
Smile.
Sawa, Abdul, Fortius and Victor Superstar. Sawa.
Mm. Wawili kwa sababu Abdullah kuwepo jana.
Haya. Abdul hakuwepo, so hakucheza. Dar City imetoa wachezaji
Sita.
wangapi?
Sita.
Right?
Sita. Yeah.
Kweli?
Yeah. Ali Faraj, Jamel, Swaleh, Shalom, Haji Mbegu and Clinton.
Which is Haji, Ali hakucheza, si ndio?
Yeah, kuwepo kabisa.
Hakuwepo. Wachezaji sita tayari hapo. Kumbuka timu zinahitaji wachezaji wangapi wangapi hizo timu mbili, East and West?
Only 12 or 15.
Tayari hapo tumetaja wachezaji wangapi?
15. Yeah.
Hapo 10 na.
11.
Exactly.
Sawa. Haya, tunakuja jeshini, tumemtoa Ronaldo na Sabibi. Hapo JKT. ABC nimemwona James.
James pekee.
Sawa.
Mm.
Alafu sasa sijajua lau tunamhesabia ABC au QT.
Ah, QT lao.
So QT wametoa mchezaji mmoja like, si ndio?
Yeah.
Savio amemtoa Swai, which is nikiangalia Swai na Cornelius.
Mm.
Sawa. Sitaki kuendelea mbele, yani maana yangu ni kwamba kweli hawa ndio wachezaji pekee ambao tumewaona kwenye msimu wamefanya vizuri.
Savio amemtoa Swai pamoja na this guy anaitwa Tibo and Tibo Ntibonera.
Cornelius.
Tibonea, yeah, yule mkongo yule. Yule funga funga Travis Scott.
Watatu maana yake, watatu. Maana yake na yule nani yule na Cornelius sijamwona akicheza jana.
Mm. Hakuwepo.
Yule hajachaguliwa, only two guys wa Savio. It's only two guys.
Amechaguliwa bwana.
Amefanya replacement lakini Savio ametoa wachezaji wawili tu.
Suggestion yangu. Sawa. Kama ulivyosema Sam, sisi hatuko hapa ponda tu, hapana. Tunataka tu yani tunataka kuona changes for the better, si ndio?
For our young brothers and sisters. Yani hao akina Rafa wanaokuja, wakina Dazo hapa wakute kikapu ambacho chenye mafanikio cha mtu hata akisema anatoka nyumbani kwao anaenda kwenye kikapu, baba mama wanasema "Hey, mwanangu kazi njema."
Yeah. Mm, mm, mm. Mafanikio. Kwanza kabisa, kelele tuanze kupiga mapema. Si tumeipanga, si ipo kwenye ratiba? Kelele tuanze kuipiga mapema, ikiwezekana in the beginning of the season. Haba jamani, tutakuwa tuna All Star na All Star hii tutashindania kitu fulani, lazima kutakuwa kuna prize, hata kama haijajulikana, yani itangazwe tu kwamba bana, kutakuwa kuna prize, haitakuwa tu kishamba. In the process hapo tutajua, we'll figure it out, tutajua tutafanyaje ili tupate hiyo prize. That's one. Two, kwenye selection ya wachezaji iwe more fans centric, sio? Umeelewa kwamba tuwashirikishe kweli hao fans. BD has 12.9K followers, sio? Umeelewa? Au tunataka tuwashirikishe, tunawashirikishaje? Tengeneze ki landing page ambayo tulikuwa tunaongelea last week, sio? Umeelewa? Tuna washikaji kibao hapo, ma programmer, ma web developer, sio? Umeelewa? Naambia bwana, sisi tunahitaji landing page, hiyo landing page watu wataenda kuvote. Mbona madogo ujuzi hapa watu, kuna link ilitembea kinoma ni ya wale under 16 Tanzania, ni dogo Rose nani, Rose Katomboy MVP. Selection ya players iwe systematic, sio? Umeelewa? Mtu acheze pale Amedeserve kucheza pale. Inaweza isiwe exactly kama ninavyo deliver hapa, lakini point yangu ni kwamba tujaribu vitu tofauti, sio? Umeelewa? Yani tujaribu vitu tofauti, yani tuone changes, sio tuna stick to the same methods miaka nenda miaka rudi.
Tutafute watu ambao wanafanya vitu. Nawapeni tu kitu kidogo tu.
Watu wenye profession, mtu mwenye profession ya kufanya fulani,
Okay. Nawapa tu mfano mdogo. Hii wiki iliyopita kulikuwepo na matamasha mawili makubwa, ni ya Yanga Day na Simba Day.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Haya matamasha ni watu wanakaa almost so chini ya miezi miwili mitatu baada ya timu, yani timu zinamaliza tu ligi, watu washaanza maandalizi. Yanga Day lini, jezi zitatoka lini, Simba Day lini, jezi watatoa lini, itakuwaje, event itakuwaje, wanaalika watu husika.
Mm.
Same as Azam Day wanafanyaga the same thing, wanaalika hadi Coastal, wale Coastal Union. Nimeona mpira wa miguu wanafanya hivyo vitu, umeelewa? Basi na sisi tusifanye kitu kimazoea, umeelewa?
Mm.
Tusifanye kitu kimazoea, na mazoea ndio yanaotukosti, umeelewa? Na hayo mazoea inabidi tuyaache, ya mazoea yanaboa. Yaani mazoea ni yanaboa, yanatudisappoint kila siku itwayo leo, na watu watatuona kama sisi tunaongea sana. Hatuongei sana, tunajaribu kuexpress vitu vya watu wengine ambavyo hawaongei.
Eh,
unatoa ya moyoni, unawasaidia wengine.
Yes, tunawasaidia
Maana simu ni nyingi
kweli kweli
watu kibao.
sana, simu ni nyingi sana.
kweli. Mi kuna Mnyamwezi jana nilikuwa naye pale, anasema wanangu, 5,000 yangu bora ningekula bia zangu mbili nijue la yaani hivyo ni kwamba I'm like bro,
Kingine ndo mambo kama hayo. Mtu anatoa kiingilio 5,000, 10,000, sio hela ndogo kaka.
kweli.
Ni mchele hapo 3,200, 2,300 kilo moja, sawa. Nikienda nikichukua maharage nikichemsha mafuta na kitunguu na kula mi usiku. You understand?
Amen.
Sawa. So unapokuja kukupa 5,000 na napata entertainment hafifu, kuna kitu kinachanganya kidogo.
Real talk.
Unaelewa? Tunaalika masuperstar wakina Kajala, sijui wakina Popat, wakina nani, alafu wao always wanakujaga wanaonaga vitu vikubwa kwenye timu zao, kwenye mambo yao wanaozuia.
Eh, mwanangu, afu hiyo da. Eh.
Then tunakuja pale tumewapa kitu zile kitu obvious. Unajua kuna kitu obvious, yani tumefanya, yani tumefanya.
I mean, usikia kama pale VIP I could see people get bored yani. Unaona kabisa kwamba game inapigwa watu wako humo.
Watu kwenye simu, yaani mwenyewe nimeshangaa, yani mtu yuko simu, mtu anaomba popcorn pale.
Watu wanakula popcorn yani ah, jamani.
Kuna muda unamsikia just in case na yule dada man to man, hii game ni man to man.
Naomba niongee, naomba
Yani sasa imekuwa ma MC wanawakumbusha wachezaji, so it means wachezaji tokea wanatoka locker room hawajaambiwa kwamba hii game ni man to man, mmekuja tu mradi mcheze muonekane mmevaa jezi nyingine.
Yeah, yeah.
That's bullshit, bro. Hiyo ni bullshit.
about your All-Star, about
To me, no way. Siwezi, yani siwezi kukaa na kunyamazia vitu kama hivyo. Huo ni utoto ambao inabidi uishi.
mimi na ninavyoelewa, nilichezaga moja way back Kigamboni huko.
Mm.
All Star inakuwaga hivi, inafika kota ya kwanza na ya pili inakuwa easy. Ndio maana hata score za All Star unaona unakuta labda 130, 132, yani hakuna gap,
Mm.
but inapofika kota ya nne kuna userious fulani hivi unaongezeka. Umeona? Kuna userious kwa sababu mimi sitaki wewe ushinde na wewe hutaki mimi nishinde. Kwa hiyo kuna a tough game, lakini ya All Star ni kwamba nimemwona fulani hii amesharuka, niachane.
Eh, hii bana hii fresh.
Lakini not easy hivyo mnavyofikiria inapokuwa imefika kota ya nne, kunakuwa kuna
Kwa nini tupigane wakati tunashindania nini?
ehe, sasa obviously hiyo na yenyewe inaweza ikawa ni sababu, unaona.
Tunashindania, tuanze hapo, tunashindania nini? Nashinda then what?
Unapambana sasa kwenye kama All Star, kama mlikuwa mnasema kwamba BetPawa kusema chochote, na walipaswa kama wadhamini kusema
Kweli kweli.
ili ikaleta motivation, kwa sababu hatujui labda exactly mambo mengi lakini no,
Au inawezekana sisi ndo hatujui. Unajua si tunaongea tu hapa afu kumbe vile kuna vibasha fulani vimepita.
lakini no,
Ila jezi kali.
Eh?
Kali.
ilitakiwa jezi kali sana pia.
Jezi kali.
Yes kali, yes kali. Noma noma noma.
Jezi kali. Jezi kali.
Jezi kali.
Shout out kwa bidii, jezi kali sana.
Jezi wametisha. Jezi kali.
Walitakiwa wataarifu watu bwana, mshindi atapata kiasi. Mbona masuala kwenye ligi mtu anashinda anapewa pesa yake, kwa nini All Star wafiche? Yeah.
Eh, kweli kweli. Kama ametoa ilibidi ijulikane. Kama hajatoa pia fresh inabidi watoe.
Exactly.
Kuna klipu moja LeBron anamwambia KD, congrats.
Yani
This is your first time in All Stars, sijui nini, anamwambia yani kwamba hela yako utaenda kufanyia nini, kwa sababu unajua
Kuna mzigo. Kuna yeah,
ukishakuwa wewe ndio top maybe from yes, unapewa kama dola 100,000, na unatoa dola 100,000.
kuna level up fulani.
Dola 100,000 yani kama incentive ya wewe yani, na most of the time our NBA player superstar waga wanazipelekaga kwenye ma AAU timu yao, kwenye ma foundation yao, ndio utasikia hapo ndo LeBron sijui I promise school sijui kainunulia kitu fulani, sio kitu fulani amenunulia kitu fulani.
Ndio maana nilikuwa naambia Chomba hapa. No.
Kevin Durant the same thing wanachokifanya. So on our side tungekuwa na vitu kama hivyo kuweza kujua, especially kwa tusema Chomba na KD kuhusiana na kwamba maybe kweli hatujui kwamba hizo hela wanapewa maybe nyuma ya uwanja, lakini mi nakumbuka ya mwaka juzi ndo niliona sijui 3 point alikula 50,000, alikuwa Alimo MVP naye kala sijui hamsa hamsa, yani watu walikuwa wanakula mkono, ni hapa tu. So unaelewa mkono, unajua mkono
japo hata kama mkono unajua ni kitu kizuri kuliko kuto kupata kabisa. Do you understand?
nasikia wakati uzinduzi wa kiwanja watu wamekula hapa juzi juzi hapa, wakati uwanja unazinduliwa watu wamekula kula nini
Ah, ah.
mpunga, kwamba watu walioalikwa wamekula mpunga juu tano tano kama hivi.
Eh, kuna mizigo fulani imetembea.
Kuna kamzigo fulani kametembea.
Safi, fresh.
Umeona hiyo motivation ya Vodacom ilivyo yani.
Eh, eh.
Unaijua jiwe tano wewe kwa sisi wacheza kikapu tunavyoitafuta mpaka tunaipata.
Ila sasa unajua nini? Yaani mi naona kama vile yani isingekuwa Mopele huyu hapa. Inakuwaje?
Poa poa kubwa, vipi shwari?
Kama kitambo.
Kitambo sana my brother. Nilisema hii siwezi kuikosa bwana.
Karibu sana, karibu sana mjini. Karibu sana mjini.
Asante asante.
We were talking about the All Star. Ah,
Oh!
No, I don't wanna.
Just give me a specific reason why you laughing.
I already said that was an all-star. That was a like angalia leo Jumapili guys, tumefanya nini? Basketballers. Nothing, right? Yeah, yani idea ilikuwa nzuri but organization, hata kwenye group nilisema guys, like najua ndio mnaleta new ideas lakini inabidi tu organize vizuri. Huwezi kufanya charity siku hiyo hiyo, kucheza siku hiyo hiyo, yani haiwezekani bro, tuna force.
Kweli.
Umeona, hata players wenyewe yani wanakuwa wamechoka. Ilitakiwa jana tufanye hiyo charity na nini, alafu jana pale tunge organize a three point contest na dunk contest, alafu leo ndio ingechezwa game. Umeona?
Mm.
Umeona? Lakini tumefanya kila kitu all in once. Ilikuwa mbaya guys, yani kuna muda kota ya tatu uwanja ulisizi kama tuko msibani. Umeona eh?
Kweli. Kweli mwana.
Yeah, yani I'm not throwing a shade, lakini I think ile All Star ya kwanza ambayo mimi nilishinda dunk contest, it was way better than hii hapa.
Kweli.
It was more entertaining.
Facts are facts, bro. Facts are facts.
Ilikuwa ni lazima tu utaleta ubaya.
Nimeipenda linki yako, nimeipenda linki yako.
Yaani lazima ubaya.
Eh, aliyoshinda danki.
Eh, Ndio nilishinda kwa sababu ile mimi nilienda kusindikiza, najua wanashinda wakina watu wengine, nimeshinda. Okay, whatever. But hata three point contest ilikuwa nzuri, game ilikuwa nzuri, yani it was fun.
Mwaka gani ilikuwa?
Unasema
20
We enjoy.
ilikuwa 2022. 2022.
Hata ile CRDB it was nice.
2022.
CRDB unakumbuka battle la ma MVP, unakumbuka Alinani na Baraka Sadiki.
Yeah.
Alafu ingine nimeona roster like 15 players. All star gani 15 players guys, like alafu eti coaches unaambiwa uchague 5 players. Hapana, inatakiwa unachagua watu 12 bora kwenye conference yako. So unamlimit coach, unamwambia achague watu watano. Of course majina yatajirudia. Umeona?
Kweli.
And kingine ambacho watu hakijaongelewa, Ali Faraja hajatokea, umeona Jamil hajatokea, umeona yani
Yeah, hakuwepo kabisa.
it isn't properly organized. That's all I'm saying. Yani unajua watu wasije wakaichukulia in a bad way wakasema ah, jamaa wanakaa kwenye podcast wajuaje, but no, we're just trying to build.
Oh. Facts are facts. Tutakuwa tunaongea hapa, yani kwamba yeah, we're trying to build for the better, for the better.
Ah, hiyo hata sio fact ndugu yangu. That's the truth because facts huwa zinabadilika.
Eh? True.
Yeah, that's the truth.
Eh. Haya, on a scale to 10, on a scale to 10, unaipa ngapi?
Nataka kunitia lawama sasa nimesha.
Ah, la. Si unasikia tu mawazo yako mwanangu, on a scale to 10.
Okay, I'll be fair. I'll just give it a 7.
A 7.
Or 6, 6.5, 7, yeah.
Sio mbaya.
Haya, swali lingine, swali lingine.
Kwa sababu ya Young Lunya.
Yo, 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 oya.
Yeah, tumeongea the same thing, tumeongea the same thing before hujajoin.
Noma mwanangu, noma. One of my best moments jana. Lunya katisha kinoma jana.
Unaweza ukatutajia momenti zako tatu bora ambazo ulizoziona jana ambazo ukasema da hizi wow, yani zimefurahisha, umefanya wenyewe umeenjoy.
Eh.
Moment yangu bwana, mimi mtacheka. Mtacheka sana. Ya kwanza Kaponga alipopiga 3 point. That was amazing.
Eh,
Alafu nyingine buzzer beater ya mchongo wa kiongozi wetu.
eh, ah, ya mchongo. What do you mean ya mchongo?
Ile ya mchongo.
Kwa sababu the time was finished. The time was finished.
Thank you. Thank you.
Yeah, I was there.
Okay.
Thank you. KD.
Kaka, kaka, mimi nimekaa usawa wa scoreboard, muda ulikuwa ushaisha.
Hapana KD ameuachia mpira.
Petroli, muda ulikuwa ushaisha ule bro, ila tumeforce tu tusend overtime kwa game gani? It's fun. Mimi nimeenjoy kumwangalia na real moment yangu nyingine na real he was so entertaining kuliko hata some of the All Stars aliocheza.
Always.
Na real was amazing guys. He was amazing. I had fun watching.
Always, bro.
Say, true say bro, true say bro.
Always.
Yeah, I had fun watching the guy and it was yani man, shout out to Naril man.
Mm.
That was amazing bro. Amecheza vizuri.
Sindio?
And mwingine nampa big up ni Koi Mzungu.
Noma sana.
You know, he can't really play, but he just loves the game.
Yeah, afu na show hapa ni always, always zote.
I like him.
Lazima awe.
I really like the guy.
Noma sana, noma sana.
He's always there for us. You know, we shouldn't take for granted these guys. You know, when they show up, because you know it's their time they're spending.
True.
So for real, yani inabidi hata siku akija game pale BD tunawatangaza like hey, leo on the crowd tuna huyu anasimama anapata standing ovation. But you know it's the little things unajua vinafanya mtu ana feel welcomed.
Mm.
Umeona?
Sure.
Unajua Mopele tangu umeenda Unyamwezini, yani wewe ni Unyamwezi umeuongeza. Yani
Mimi Unyamwezi sijaanza leo.
Sasa unamsikia Mopele?
Ongea. Mwagika, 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 mwambie wa mtoto.
Mwagika.
Mwambie wa mtoto.
Mm.
okay, sawa, hamna.
Unajua nilivyokuwa Milan, right? Nilivyokuwa Italy, nilipata opportunity ya
Mm.
I love that.
kufanya kazi na yeah, nilipata opportunity ya kufanya kazi na Olimpia Milan, one of the biggest clubs in Europe.
I love that.
Umeona, one of the biggest clubs in Europe and the richest. So nilikuwa na volunteer, nilikuwa naenda uwanjani kwenye games tuna incorporate kids. Nilikuwa niko kwenye youth sector ya watoto. Umeona? So mnanisikia guys?
Nakusikia ndo. Yeah.
Okay. So it was a wonderful experience for me. Then in the summer nikaalikwa tena kucoach watoto kwenye summer camp. It's one of the prestigious basketball camps, very expensive. Nikaenda kucoach. So nilijifunza vitu vingi sana.
Ukiangalia basketball operations, niliweza kuingia kwenye locker room zao, niliweza kuangalia organization nzima. Imagine kwenye arena ya ile Olympia Milano, ukishuka downstairs kuna court ambayo majamaa wanafanya mazoezi. So ina maana mtu anafika kwenye mechi like 3 hours before. Umeona? Then ndo tukawa tunaona sasa kina Giorgio Armani wakija ndo wanatangazwa.
Mm.
Amekuja yule rapper sijui Fat Joe anatangazwa na anapewa na jezi. Kwa hiyo there's a lot of things and we can learn and tukavi implement kwenye game zetu. Kwa sababu kwa mfano mimi nilikuwa nimekaa na Kajala jana, amekaa tu ameangalia game ile, yani mwisho wa siku anaona tu watu wanakimbia kimbia, umeelewa?
Mm.
Eh? There's nothing extra. Basketball goes with entertainment. Umeona? Ndio maana tukasema Young Lunya
Katisha.
ametisha. Kingine guys, poor promotion, poor advertisement.
Big time.
Yani hela ilikuwepo ndio, lakini haikuwa advertised.
Yeah.
Ubora yani watu wanajua mtu, hatukujua hata Young Lunya kama ana perform.
Kweli.
Umeona? Mtu anakuja mlangoni anauliza kuna nini na nini? Sawa, umeniwekea kiingilio 10,000 20,000. Sisi hapa vielehele tunaopenda basketball tutatoa. Sasa tunasahau kuna mtu, kuna ndugu yake hapo Mopele hajui basketball, ila anataka kuja, inabidi iwe like a hangout.
Mm. Fix it. Mm.
Umeona?
Na wewe unakujaga nao wengi kweli yani, Mopi.
Hata kama kwenye basketball.
Unakujaga nao ndugu zako kweli kutoka Kigoma wale Wakongo kibao.
Yeah?
Eh, mwanangu, natakiwa kuwa hangout kama ulivyosema.
Wanakuja wengine, mi nakuja pale just to have a drink and have fun na kusikiliza mziki, kelele ya DJ hivyo. But tumeifanya basketball ni mpira. Hapana, sio mpira peke yake, haitoshi.